Yu, ebana mambo vipi mfuatiliaji wa hii channel ya Jifunze Mix au kutoka kwa Producer Daizo? Tumekutana kabisa na hii hapa ni sehemu ya tatu katika project yetu ambayo tulikuwa tunafundishana namna ya kuimix, okay? Naona kabisa tulipoishia ni mahali pale pale ambapo tumeanzia sasa hivi. Tulishia tuliweka compressor, tukaweka FabFilter Pro kwa ajili ya kufanyeje kunyanyua stereo huku. Lakini siwezi kukumbushia sana huko sababu baadhi ya watu mna totolo zangu. Kwa hiyo wewe ambaye mfuatiliaji mzuri ambaye tulimaliza tulianza na wewe lakini pia tukaishia hapo na wewe, basi unajua nini ambacho kinaendelea. Sina time sana kuendelea kukumbushia huku kwamba ilikuwa vipi ikaenda vipi, okay? Naomba niseme na watu walionifikia kwa mara ya kwanza kwenye channel yangu hii ya Jifunze Mix ya Producer Daizo, kitu kama hichi hapo. Wewe kama ni mgeni basi na kwamba uweze kufanya vitu vile vya muhimu. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu hii, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika channel yangu ya YouTube hapo, okay? Bila kupoteza muda tulishie hapa.
Kani nibele mochimba.
Okay, tuliona kwamba nilisema hatutatumia plug nyingi sana. Kwa nini tutumie plug nyingi wakati labda pengine labda kompyuta yako ni ndogo sana, lakini pia kutumia plug nyingi inategemeana sasa na project jinsi ilivyo. Lakini mimi nikitafakari nikiangalia plug nyingi ni asilimia chache sana mimi nazipa. Jitahidi kutumia plug chache tu zile za muhimu. Okay, twende.
Shabele moise mbaine iyungwa ikambolia abecha ine.
Okay. Kitu ambacho kitafuatia hapa mimi
Shieta lomoloso.
nitakuja kuweka hapa kitu ambacho kinaitwa, kwanza kabla yote naomba tuweke DS hapa, nitaandika hapa tunaotumia Cubase 13 Pro, kuna tumewekewa sehemu pa kuandika plug ambayo tunaitaka ikaja kwa wepesi zaidi. Lakini wale wenzangu ambao bado mpo katika Cubase 10, katika Cubase 5, lazima tena uanze kuangalia plug zote. Ni changamoto kidogo, nishatoka huko, sitamani kurudi, nategemea kusonga mbele.
Na lwachi.
Okay, mimi nitaset hapa kutoa zile DS, zile S. Nitaweka tu kiwango hichi hapa.
Chilelia bulelela ishika sena bwase.
Pale isijui shika bose na wase s, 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 s. Unaona hapo ina gate, angalia.
Na shamonine Mwatelecho shieta nalosenina wa Yeso wa Yeso ibina ungilwecho i lele mombocha niba wane mkala wane mkala abecha.
Kashamo.
Ole msembo. Ole
Lolelwa etangacha talona lenge wana emo yose mbochwanane nabele na kangwa ine na makalama wa mwito nibele mmekya mlalo myakani.
Okay.
Nibele mochimba shabele.
Okay, nitakuja kuweka kitu kingine hapa. Tunatumia plug chache tu. Okay, nitakuja kuweka hii hapa. Hii hapa nitakuja kuweka 1 kwa 16. Jamani, wewe ambaye ulishaanza kunifuatilia toka zamani sana, yani ambaye una muda unanifuatilia sana, naamini kabisa una ushuhuda mkubwa wa mimi kutumia plug hii Stereo Delay. Naitumia sana, naitumia, ina asilimia kubwa kwangu, naiamini kwa kiwango fulani. Sikiliza hapo, naiamini kwa kiwango fulani kwa sababu inanisaidia kupata effect nzuri katika vocal zangu. Kwa hiyo nitakushangaa wewe usipokutumia hizi hapa. Kwa kama nilivyo, unaweza kuchukua zingine tu lakini zikupa information, sio kwamba utumie tu hii hapa, okay? Tumia tu hata nyingine, lakini mimi hapa naiamini katika orodha yangu ya plug chache. Hii hapa na yenyewe ipo katika hizo orodha. Unaona? Kwa sababu nikiplay
Semba ine iyungwa
Sikiliza vizuri, hii hapa imekupa delay lakini pia imekupa reverb. Unaona, ndio hesabu yangu ile ambayo nimekwambia tunatumia plug chache tu lakini kitu kinakaa sawa. Hapa nitaweka 9.0 na hapa nitaweka 9.0 kupunguza yule mwanga hivyo. Nataka iwe vocal soft isikike vizuri.
Ishika senda bwase na shamonine mwatelecho shietana
Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ube ole mukacha ikambo lya abecha. Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ole mukacha ikambo lya abecha. Msembo, ndoko chane ole mukacha.
lo
O Yesu, haleluya. Wacheleli anje kulwa mango mose abechia. Ta ole ombe na lengie wana obeto etu. Wachelela Yesu, wachelela.
la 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 la
Wachelela Yesu.
la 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 ole mshunde Lo ondo lwa abecha lolelwa etangacha talona lenge wana e moyose mbochwanane na bele na kangwa ine na makalama wa mwito nibele mmekya
Okay? Wakati una mix natakiwa uwe na muda mwingi sana wa kunyamaza na kukaa kimya na kuyapa masikio nafasi. Sio tu mradi unakuwa kurupuchani, naweka plug, naweka plug. Tulia kwanza. Haraka nini? Tulia. Stop there. Sikiliza kwanza kwamba zinaendaje. Usiwe kurupuchani mara unaweka hii, unaweka hii. Wewe una mix au unataka tu uchukue hela ya mtu? Weka plug kwanza, afu usikilize kwanza kwa makini kwamba hizo plug ambazo umeziweka zinaendaje. Tulia, tumia muda wako mwingi. Tumia muda wako mwingi kusikiliza kwanza upate kitu kizuri, kwa sababu nataka nikuibie siri moja ambayo labda pengine huijui. Siku hizi watu tuna ushindani sana. Kila siku watu wanazaliwa ma producer, kila familia na producer, kila familia na producer. Sasa wewe utakapokuwa fasa fasa tu kazi zako zitengeneze kwa ustadi zaidi, ina maana utajikuta unakuwa mtu wa nyuma tu, wa nyuma tu, haraka haraka yako hiyo, unakuwa mtu wa nyuma tu, hutaki kuvumbua vitu, hutaki kupoteza muda, utakuwa mtu wa nyuma tu, watakuja watakuzidi. Tulia, sikiliza, yape masikio nafasi. Naamini wewe mwenyewe ukisikiliza vizuri, huwezi na wewe ukalizika na kitu ambacho hukitaki. Angalia namna kama kuna kitu fulani, yani kama kuna sehemu vocal huielewi, jiulize mara nyingi nyingi, kwa nini, why, nini, wapi nimefeli? Yeah. Chukua na muda mwingi sana kuwepo masikio, yape muda mwingi yasikilize, yaanze kutafakari kwamba hii vocal vipi, inaingiaje katika sikio langu, inaingiaje, yani unaisikiaje? Unaona? Kwa hiyo ukiwa ndugu yangu ni mtu wa fasta fasta tu unaweka plug, oh, unachukua kitu unaweka, no, hauendagi hivyo. Chukua muda mwingi kutafakari unafanyaje, ndio elimu nzuri, ndio somo zuri. Yeah. Mimi natumia muda mwingi sana kukufahamisha step by step ili uweze kukaa sawa. Kwa sababu mimi naelewa channel hii nimefungua kwa ajili ya kufundishana, na sio kwamba mimi labda najua sana, no. Kila ambacho mimi nakielewa na kugaia wewe, ukiridhika nacho basi unapita nacho. Usiporidhika nacho basi yeah, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo kila ambacho mimi nakijua na kugawia wewe step step. Kila mtu ana staili zake za kutengeneza vocal, kila mtu ana staili zake za kumixi, yeah, kila mtu ana staili zake za kuandaa muziki. Kwa hiyo usije ukakalili, mbona fulani producer mkubwa yeye alianza hivi na hivi, afu kadharau somo langu hapa. Sikiliza vocal, sikiliza kila kitu, alafu baadaye utakuwa unapata matokeo taratibu tu wewe mwenyewe. Mimi sawa hapa nafundisha, lakini kitu ambacho nataka nikusihi kikubwa zaidi na zaidi, kuwa mbunifu. Kuwa mbunifu. Endelea kuwa mbunifu kila siku.
Kama huna mteja, chukua project hata ambao ushamaliza kumix ukampa mteja. Ianze mwanzo, anza tena kutengeneza kwamba labda nipite hizi njia. Nitengeneze ikakaa fresh, nipite hizi njia. Unaona, kwa ukipita njia ambazo unazijua wewe, unaweza ukapata kitu zaidi na zaidi kikali. Nikupe ushuhuda tena mwingine. Mimi wakati najifunza nikamix ngoma fresh fresh, nikaona unyama unyama. Akaja mwenyewe akasikiliza akasema, blaza, blaza umeua umeua. Wakasikiliza watu, hakuna mtu ambaye alikuwa anabisha. Sasa nikaona Zikapita miezi kadhaa hivi, nikaja kuifungua project nasema no, nataka nivumbue tena kitu zaidi ya hiki. Maana hiyo vocal nyimbo yenyewe watu walishobokea sana, mimi mwenyewe nikawa natulia sasa, naanza kuisikiliza mimi mwenyewe, nasikiliza nasikiliza, nikaja nikasema siku moja no, ubunifu ni mwingi, kipaji ni hakiwezi kuishia hapa. Kwa hiyo nikachukua muda tena kuanza kumix kupita njia zingine, nikajikuta ngoma inakuwa kali zaidi. Nikatamani mpaka kumwambia yule ambaye, nikatamani kumrudisha mteja wangu aichukue hii ngoma. Ila ndo hivyo, muda ushaisha, ngoma ipo hewani, watu washaichukua nini na nini. Kwa hiyo nikaona basi. Kwa hiyo ndugu yangu, tumia muda mwingi sana kuwa mbunifu. Twende kazi.
Mlalo myakani nibele mochimba shabele moisemba ine iungwa ikambolia abecha ine.
Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ube ole mokacha ikambo lya abecha. Ole msembo, ole msembo.
Okay. Kuna kitu nakiita, kuna kitu nataka tuongezee ili tupate kitu kizuri zaidi. Nita add effects. Kwenye hii effects nitaandika reverb hapa. Jamani, naamini kabisa ambao mnanifuatilia kila siku katika tutorial zangu, hizi reverb sio ngeni sana machoni kwenu. Napenda sana kuzitumia. Hii waga naiweka tu hivi automatic.
Abecha.
Ukisikiliza
Lolelwa etangacha talona lenge.
Unaona hapo nimezima.
Bwana emo yose mbochwanane na bele na kangwa ine na makalama wa mwito.
Tunaenda kuwasha Hii hapa. Tunaipunguza, tuweze ukaiacha hivyo itaharibu. Kwa tunaipunguza tu, kuna power fulani na kuna effect fulani imeingia pale.
Nibele mmeja mlalo miakani nibele mochimba shabele moisemba ine iungwa ikambolia abecha ine shi italo molosuk na lwachile lya bulelela.
Sawa. Nitaadi tena effects nyingine. Nitakuja kuchukua kitu tena hiki hapa, si kinyewe jina waga nalisahau. Okay. Okay, hii hapa. Nitaiopen. Kwa sababu kama nilivyokuambia, nikiwa nafanya tutorial zangu anatuliaga nyumbani tu. Kwa hiyo nina laptop hapa. Kwa muda mwingine kanazidiwa sana zile plug kubwa kubwa, kana inakuwa changamoto, lakini haina shida, tutaelewa tu. Wewe mwenye kompyuta ambayo ina power zaidi, hapa plug ukifungua itakuja fast tu kwako. Mimi nakuja inachelewa kwa sababu kompyuta yangu ni ndogo sana. Okay, hii hapa mimi nitaitoa mpaka pale ishaingia vizuri. Si chokonoi, automatic tu hivyo naiweka. Sikiliza.
Ishika senda bwase na shamoni.
Hapo nimeimute.
Ne.
Na play mziki hapo baadaye ghafla nitaiwasha, angalia.
Mwatelecho shietana lose loondo lwa abecha.
Kwa nenyewe tutaipunguza.
Lolelwa etangacha talona lenge wana emoyose mbochwanane na bele na.
Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ube ole mokakya ikambo lya abecha. Ole msembo, ole msembo, ndoko chane ole mokakya ikambo lya abecha. Naitoa baambi baombe ungwelela ono ni owele mbochwanane suku chose bobikalo.
Okay? E bana, mimi mpaka pale sina la ziada. Okay, naomba tukutane katika sehemu ya nne tena. Ya nne tutakuja tuibalance hii vocal. Tutabalance vocal. Tutaibalance vocal hii isikike vizuri katika beat, kwenye beat isikike vizuri. Lakini pia tutaanza kumix hizi hapa backing, okay? Nadhani kabisa pako pale umenielewa. Sina la ziada, tukutane katika